Mtazamaji wa Bongo Headlines, hapa ni makao makuu ya Young Africans na mbele yako unaowaona ni mashabiki na wanachama wa Young Africans ambao tayari wameshanunua jezi zao mpya ambazo zimezinduliwa siku ya leo, na wao wamekuwa ni wa kwanza katika ununuzi wa jezi hizi. Kwanza tutaongea nao hapa, wanajisikiaje kuwa sehemu ya uzinduzi na sehemu ya kuchangia klabu kwenye upande wa jezi katika msimu huu wa 26 27. Uko vizuri?
Niko vizuri.
Wanakuita nani?
Wananiita Baruti, Hussein Baruti.
Baruti, umenunua jezi ya Young Africans. Kwanza unajisikiaje jezi kuzinduliwa kwa siku ya kwanza na wewe kuwa sehemu ya mtu ambaye amenunua jezi ya msimu unaokuja?
Najisikia furaha sana. Kwanza jezi ni kali, yenye muonekano, viwango vya Ufaransa.
Hii jezi kwa upande wako, kwa nini umechagua jezi ya njano ambayo ni jezi ya ugenini?
Kwanza zote ni kali, ila iliyonivutia zaidi ni jezi ya njano, na ndio maana nimeichukua.
Ndio maana umechukua hii.
Ndio maana nimechukua ya njano.
Pengine unaweza ukamuelezea mtazamaji quality yake, kwa maana kwa muonekano kweli ni nzuri, lakini quality yake umeionaje?
Quality yake ni ya viwango vya hali ya juu sana, kwa sababu vimetengenezwa na mtu mzabuni kutoka Ufaransa. Chimbuko la fashion ilipotokea ndio mzabuni alobuni jezi.
Sio nyepesi nyepesi.
Sio nyepesi. Yaani ndio ina uquality wa jezi. Ina uquality wa jezi.
Sio kwamba tukiweka kwenye maji tayari shughuli hamna.
Hii jezi baba. Hii jezi ndugu yangu.
Hiyo uhakika.
Hii uhakika. Jezi sio kama nani sweta au plover. Jezi na viwango vyake ndio kama hivi.
Lakini sio Young Africans tu ambaye amezindua jezi, kuna timu nyingine nazo pia zimezindua jezi. Hii ya Young Africans unaona ina upekee gani pengine?
Wengine walikuwa wanazindua tuseme nguo zao tu za kawaida za kila siku. Ila uzinduzi ni leo. Uzinduzi ni leo kwenye makao makuu ya Young Africans. Yeah.
Hii jezi ukiishindanisha na jezi za vilabu vingine ambao wameshazindua unaionaje?
Kwanza ni makosa makubwa sana kuishindanisha hii jezi na jezi ya vilabu vingine.
Wote tushindanishi Yanga na Yanga.
Yanga na Yanga.
Basi vipi hii ya njano tukiishindanisha na ya kijani?
Mule mule tu.
Zote kali.
Zote kali.
Mambo vipi?
Poa.
Uko vizuri?
Fresh kabisa.
Ndugu yangu, umekuwa wa kwanza kununua jezi katika siku ya uzinduzi hapa klabuni Jangwani. Kwa upande wako, nini ambacho kimekuvuta zaidi? Kwanza jitambulishe kwa jina.
Kwa jina naitwa Ali Idi au maarufu Ali Mkongwe. Tena hujakosea. So mwanzo ni wa kwanza kweli mwaka huu. Ni wa kwanza kweli ni mimi mwaka huu kuvaa jezi ya Yanga Afrika kutoka jiji la Paris. So Ufaransa, Paris.
Ina upekee gani hii jezi ulivyoiona?
Jezi quality. Jezi yenyewe shehe wangu. Jezi haina ngongongo, yani unavyoona material.
Sio nyepesi nyepesi.
Mjomba nani? Hatujamodoa sisi. Yaani zimekaa tu.
Zimekaa mwilini.
Yaani zimekaa mwilini.
Kama waliwapima hivi size zenu.
Sasa wanajua kutengeneza jezi. Sasa wewe mwanangu mzabuni kutoka Ufaransa bro. Wewe unasemaje? Mtu kutoka Ufaransa. Ufaransa taifa kubwa duniani. Kwa mzee wewe acha tu. Hii jezi. Hizi jezi. Katika jezi, hizi ni jezi.
Muonekano vipi?
Mzuri. Wengine wamezindua t-shirt, sisi tumezindua jezi.
Tumeona Azam, tumeona Simba, tumeona na vilabu vingine vimezindua jezi. Kwa upande wako ukilinganisha hii na zile, hii unaiweka wapi?
Hii ya kwanza. Ya kwanza Yanga, ya pili Yanga, ya tatu Yanga, zingine ndo zinafuata.
Au kwa kuwa wewe ni Yanga?
Ni kweli kwa sababu ya kwanza hii, ya pili hii, ya tatu nyeusi.
Hii nyeusi.
Zilizofuata ndo 4 na 5 ndo hao uliowataja. Mimi sijui kuwataja huko. Sio katangazia biashara huko, wanajua wenyewe.
Lakini kwa upande wako kwa nini umechagua jezi ya nyumbani?
Yaani mimi jezi ya kijani toka enzi ya Yanga, kipindi jezi ni mstari kati ile. Ya njano na kijani. Mimi yangu mimi kijani, mimi kote mimi kijani. Njano nimechukua msimu mmoja tu. Lakini zangu zote mimi kijani. Yaani napenda mimi kijani. Ndio rangi yangu naipenda pendwa.
Tusubiri kwanza tukafue ama mapema tu inatuonyesha kwamba hizi jezi kweli ni quality?
Kwanza hii jezi ilivyo. Na yani wewe fuleta maji ya chumvi hapo huko. Jinsi kwa ilivyo. Yaani si unavyoiona tu hii. Yaani kwa macho tu unavyoona hii. Sio kama zingine ukizifua zile maji unaacha pale, maji mekundu unaacha pale.
Unaacha maji mekundu?
Maji mekundu ukifua jezi zingine.
Au Coastal Union.
Zile t-shirt kakake Costi.
Coastal Union. Simba mnyama.
Ndio. Ukifua maji mekundu unaacha pale, lakini fua akaona bisha nikuvulie mimi na t-shirt nyingine kwa hapo.
Aya, mwagiki ya kijani.
Itoke wapi? Hii jezi bro. Tena kimataifa. Sio jezi, ni jezi kweli.
Kwa upande wenu wote wawili mnamwambiaje mzabuni au mnamwambiaje mwekezaji kwa upande wa jezi?
Mimi kwanza naanza naongelea bosi wangu kwanza. Bosi mwaka huu katuheshimisha. Tena katumisha kweli kweli, yani uzi wa mwaka huu saluti. So poa. Na vile vile kwa mzabuni wetu ni mzuri, bosi wetu kabisa, yani kafanikisha, yani ngoja nimuonyeshe na.
Bwana mkubwa huyu hana baya.
Hana baya.
Hana baya.
Na bado kuna namba 6.
Na namba 6 kesho kutwa inakuja. Namba 6 lazima itue.
Nunu.
Kwa sababu sera si zipo. Sisi hatu kama wale wengine. Shalulile anakuja kwetu. Shalulile kaja kwao, kaja si Shishi. Sisi Shalulile. Wao wamemsajili Shishi. Ile ngongoti ile tafika kama ngongoti lile la michekesho kwenye mchezo ya watoto. Sisi tumemsajili ni Shalulile. Wao wamesajili Shishi.
Nikushukuru.
Haina shida.
Hii ndio jezi ya neutral ama hii ndio jezi ya tatu ya Young Africans ambao wameitambulisha jezi nyeusi. Kwa namna ambavyo unaiona ina upekee wa namna yake, jezi ambazo zimetengenezwa Paris, Ufaransa, na anashangilia na anafurahia kuwa sehemu ya uzinduzi huu na kuwa sehemu ya mwananchi ambaye amevaa jezi ya klabu na kuichangia klabu. Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Abdul Wahid Suleiman kutoka Boko Basiaya.
Unajisikiaje kwanza kuwa sehemu ya uzinduzi wa jezi na mara ya kwanza ukivaa jezi ya msimu mpya?
Bwana, najisikia vizuri sana na hapa ninavyojiona ni kana kwamba miaka yangu imerudi nyuma. Yaani nimerudi kuwa kama mdogo kabisa. Cooling effect, jezi kama inakupa hali ya hewa ya AC fulani hivi. Kitambaa kizito. Creativity iko pale. Mungu atupe nini tena baba? Huyo huyo GSM wape na wengine tena Mwenyezi Mungu. Lai zinatosha hizi.
Kwa upande wako hii jezi quality yake unaionaje na kwa nini umechagua neutral jezi?
Kwanza kabisa mimi napenda uzito wa jezi kama nilivyosema, lakini cha pili napenda rangi nyeusi kwa sababu nyeusi ina uwezo wa kuchanganya na nguo nyingi. Sawa, hapa naweza nikavaa jinzi yangu ya blue fresh kama nyeusi kama unavyoona chini mpaka juu niko vizuri. Naweza nikavaa na jinzi yangu rangi nyingine niko fresh. Kwa hiyo mimi napendaga rangi nyeusi kama hivi. Mapema sana tukutane pale Uhuru Stadium siku ya Mwananchi.
Umesema jezi nzito, umesha
Jezi ni nzito. Yaani ukiangalia mwenyewe ukiitouch kabisa unaona kitambaa ni kizito.
umeona za wengine?
Paris wakina nani tena?
Za wengine umeziona?
Wale wazee kuchanganya rangi.
Hao hao.
Huyu na huyu inapatikana nyekundu. Huyu na huyu inapatikana hii. Mtani tumemwacha mbali sana. Mimi ninachoshangaa hapa na Msimbazi ni karibu, kwa nini mtani aje kujifunza hapa? Wanatoka TP Mazembe Kongo wanakuja kujifunza baadaye Young Africa. Kwa nini mtani ashindwe kuja kujifunza hapa? GSM baba. Ona vitu hivi wananchi tunavaa. Mimi nikitoka hapa jezi sivui mpaka siku ya Mwananchi. Hii jezi sivui mpaka siku ya Mwananchi.
Kwa nini uivui?
Hii na material inaweza kujiosha yenyewe.
Jiosha.
Mapema kabisa. Tukutane pale siku ya Mwananchi na hii.
Jezi itajiosha yenyewe.
Inajiosha yenyewe. Cooling effect hiyo inaitwa. Hatari tupu.
Lakini usije ukaifua ikaacha maji meusi.
Hii. Yaani unaweza kufua miaka 3000 hii. Isichuje, isipauke, isifanye chochote. Quality, tunazungumzia quality. Baada ya uongozi kuleta water player, sasa wameleta water jezi.
Pata jezi.
Water jezi.
Unajua siku za hivi karibuni tumeona baadhi ya timu zinakamata jezi feki. Kwa upande wenu Young Africans usiri umekuwa ni mkubwa, jezi imetoka na kuzinduliwa leo ndiyo imeonekana. Pengine Young Africans nini ambacho kinachagiza mambo yenu kwenda vizuri kuliko vilabu vingine ambao jezi zao zilivuja mapema sana?
Kwanza kabisa hii ni timu ya wananchi. Na unapokuwa timu ya wananchi au unapokuwa mwananchi, jukumu lako nambari moja kabisa ni kuchangia klabu. Kwanza kwenye participation, kwenye matukio, lakini pili kama klabu inahitaji financial assistance, basi wewe uwe wa kwanza kuchangia. Uongozi unatumia gharama kubwa sana kuleta water player, kuleta player wakubwa barani Afrika. Sasa hii ni sehemu ya kuonesha kwamba tupo pamoja na klabu. 45,000 ya Kitanzania unapata jezi halisi. Jezi halisi faida yake haipauki, lakini ukaenda mtaani ukichukua zile ambazo zimetolewa zimeingizwa chobingo, huwezi ukakaa nayo kwa muda mrefu. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa wananchi wenzangu, njoo hapa makao makuu Jangwani, chukua 45,000 jezi, changia klabu yako, alafu tuonekane pale siku ya Mwananchi. Na hii mara 6 mfululizo mtani atakaa pale NBC.
Shukrani sana.
Asante sana.